Nataka ni vipi kwanza ndugu yangu?
Ah, bwana fresh kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Jitambulishe kwanza.
Kwa jina naitwa Jonathan Mwani, mtoto wa Simba.
Mbona umechangamka sana? Umechungulia mechi nini mzee?
Ah, baba nishachungulia muda mrefu.
Tupe utabiri. Wewe umeona nini hapo kinachotokea saa 5?
Baba pale mbili zikikosekana kabisa. 2-1 au tatu kabisa tunamaliza game.
Mbili au?
Au tatu kabisa.
Mwarabu huyo anakula kwake hizo.
Baba. Si wewe tunacheza uwanjani.
Ndio.
Wote tunamaliza leo pale.
Sasa mimi bwana nimetaka tu kujua hizo mbili. Mimi nataka uniambie kwa undani sana hizo mbili au tatu. Wafungaji nani? Hebu nitajie labda kama umechungulia vizuri maoni yako, nataka nijue umechungulia umeona nani na nani wanaweza wakatupia game ya leo.
Baba. Baba kuna huyu anaitwa Kibu D, Kibu D.
Kibu D anatia chuma.
Ah, baba anatia chuma. Kuna yupo mwingine anaitwa Chama, Clatous Chama Mwamba wa Lusaka.
Anatia chuma.
Hatari yule.
Kwa hiyo ni Kibu na Chama.
Ah, baba huyo baba. Ukiongeza na mwingine pale Miquissone. Mtoto wa Malawi huyo baba. Konde Boy. Goli ngapi la tatu yule baba?
Yule mtoto wa Malawi kweli au mtoto wa Ah, okay.
Msumbiji, Msumbiji, Msumbiji. Msumbiji.
Msumbiji na Malawi karibu.
Unajua starehe baba. Starehe ya ushindi.
Bana wewe matumaini yako kuelekea huu mchezo unaonekana ni mkubwa sana.
Sana baba.
Sasa mechi ya kwanza tulivyopoteza wewe ulikuwa wapi na ulijisikiaje yani?
Yaani baba nilijisikia vibaya mno. Yaani nilijisikia vibaya sana mpaka moyoni, yani mpaka nyumbani nilishindwa kula baba.
Na wewe ndio ulisema Simba ashinda tatu mechi ya kwanza.
Ah, si unajua baba. Unajua matokeo, si unajua matokeo muda mwingine. Ndio hivyo walituotea tu. Siku hazifanani, walituotea ila leo ndio siku yetu.
Dai bwana, mimi mwenyewe naamini kwamba tunaweza tukaondoka na ushindi au sio? Mfano Simba ikifanikiwa kwenda nusu fainali, wewe jambo la kwanza ambalo utakalolifanya ni nini? Utashangilia, utachinja kuku, utakula, niambie ile furaha yako kama Simba ikitokea siku imeingia nusu fainali, wewe utafanya kitu gani?
Cha kwanza baba, mimi mwenyewe ni bodaboda. Cha kwanza nitaacha kwanza kuendesha bodaboda kama siku 2 siku 3. Na kula starehe kwanza. Niangalie upepo unasemaje huko. Baada hapo siku ya 4 ya 5 ndio nakuja kazini. Niangalie kijiwe kinaendeleaje.
Hizi siku 3 ambazo huendi kazini hela utapataje sasa? Utabeti au?
Ah, sio kubeti. Pesa zipo maana sitakuwa nimeshatenga.
Ah, unatenga. Sasa ushazikusanya?
Natenga kabisa. Sio kusanya tunaanza leo.
Unaanza leo?
Naanza leo.
Sasa game leo.
Ah, maana kusanya maana naanza leo, kesho maana kesho ushindi. Leo ni ushindi, kesho kutwa ni sherehe, kesho kutwa ni sherehe.
Basi unabidi ukusanye pesa nyingi sana sababu siku 3 zote usipofanya kazi utakuwa upati hela.
Ah, baba. Kinawezekana. Pesa zipo, zitapatikana tu.